Taratibu namna ambavyo zimetolewa na muongozaji wa shughuli hii wa upande wa jeshi, ndivyo ambavyo wanaenda. Rais Dr. John Magufuli ndio akiwa wa kwanza kuweka, akifuatiwa na Mama Anna Mkapa na taratibu nyingine ambazo zimetajwa hapo, na wale wote waliotajwa kuweka maua kwenye kaburi la marehemu Mzee Benjamin William Mkapa, ambaye ameelezwa na rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete kwamba ni mtu ambaye alikuwa ni kiongozi thabiti mwenye utambuzi wa jambo lenye manufaa kwa watu wote na alikuwa shupavu na mahiri. Huyo ni Mama Anna Mkapa, yeye akiweka mchanga kwenye kaburi la mpendwa wake, mume wake Mzee Benjamin William Mkapa ambaye hatunaye tena. Na sasa ni Rais Dr. John Magufuli na yeye anaweka mchanga hapa. Rais Dr. John Magufuli anamuelezea Mkapa kama ndio sababu ya yeye kufika hapo alipo hii leo, na ana maana kubwa kwenye safari ya maisha yake hususan ya uongozi, na yeye ndiye mwalimu yake kwa maana ya menta wake katika safari yake ya uongozi. Sasa ni watoto pamoja na wajukuu wa Mzee Benjamin William Mkapa wakiendelea kuweka mchanga hapa katika kaburi la rais huyu mstaafu wa awamu ya tatu. Mzee Kikwete pia alimwelezea kama mtu ambaye alikuwa akihakikisha changamoto za mahala fulani zinatatuliwa hususan huko nyumbani kwa. Haya, huyo pia ni miongoni mwa wanafamilia wa Mzee Benjamin William Mkapa, mtoto wake akiendelea kuweka mchanga pia katika kaburi hili la marehemu Mzee Mkapa. Haya, Mzee Mkapa alimzungumzia Mzee Kikwete alimzungumzia Mzee Mkapa kama mtu ambaye alikuwa na shughuli nyingi akiwa waziri wa mambo ya nje. Alipata kumfahamu siku nyingi, ila kila alipokuwa akipata nafasi basi ni mtu ambaye alipenda sana kurudi nyumbani kwao kwa ajili ya kuzungumza na wananchi wake hususan wa jimbo aliloliongoza wakati huo. Haya, Mama Samia Suluhu Hassan sasa anakwenda na yeye kwa ajili ya kuweka mchanga kwenye kaburi na kisha atafuatiwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi, na wenyewe wataweka hapa mchanga. Na viongozi mbalimbali ambao wataweka mchanga hapa wanaendelea kutajwa hapa. Huyo ni Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, naye akiweka mchanga akimwambia kwa heri Mzee Benjamin.